Mwenyezi Mungu tumeweza kushinda, mwanzo ni mzuri. Hatujafika pale ambapo tunahitaji, lakini kwa siku ya leo na kwa matarajio yetu yalikuwa ni kushinda game kwa vyovyote. So nashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru wachezaji wenzangu, nashukuru viongozi wamekuwa na sisi, mashabiki wamekuwa na sisi, so ni kitu cha kushukuru Mwenyezi Mungu.
Umecheza mechi ambayo na timu yako ya pinzani, timu yako ya zamani. Nini ilikuwepo ndani ya moyo wako?
Kwanza nilikuwa na hofu kama binadamu, na sio rahisi, ilikuwa sio rahisi kwangu, lakini kama unavyojua mpira ni kazi yangu, so lazima nifanye iwezekanavyo niweze kumaintain hicho kitu. Ila nashukuru Mwenyezi Mungu, pia nawashukuru washabiki wa Yanga, hawakuweza kunionyesha ule ubaya wote na hawakuweza kunionyesha kwamba labda wananichukia vile. So nawashukuru na wakumbuke kwamba mimi na watoto nipo hapa kwa ajili ya maisha na future yangu ya mbele. So sina ubaya na Yanga na naamini tumeachana vizuri, hawana deni langu, sina deni lao. So ni kitu cha kushukuru Mungu. Na mimi naamini mimi ni mchezaji. Usishangae kesho nikatoka Simba nikarudi pale. Unanielewa, sababu ni watu nimeishi nao vizuri. So naweza kusema ni hayo tu.
Sasa nguvu kubwa inaelekezwa katika ligi, labda hilo unalizungumziaje pia?
Of course huyu mchezo umeisha. Naamini tuna siku mbili za kuandaa mchezo wetu wa Jumamosi, na kwa uwezo wa Mungu, kwa akitupa uzima na kushirikiana na kusaidiana tutafanya vizuri. Mimi sipendi kuongea maneno mengi na waahidi kwamba sisi tupo kwa ajili ya kuwafanyia kazi na kwa ushirikiano wote wa wachezaji wote na wao wenyewe, naamini tutafika. Asante sana.
Haruna, kuna muda huko kunaonekana unapambana na Shishimbi. Labda unaweza kumzungumziaje kiwango chake kwa jinsi unavyomuona katika mechi ya leo?
Mimi naweza kusema kwamba ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri. Kwa mechi yake ya kwanza Yanga na Simba ameweza kufanya vizuri na kumaintain ile pressure ya mashabiki. So naweza kusema kwamba ni kitu kizuri.
Labda unamtabiria jambo gani katika msimu unaoanza Jumamosi?
Unajua ligi ya Tanzania unaijua mwenyewe ina mambo mengi, ila naamini kama Mungu atamshikia atafanya kazi, kwa sababu sisi wote tupo kwa ajili ya kufanya kazi.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyuta 149 nyuta 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.